Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Tomari Makelele Uzile, na upande wa pili nasaliwa kijana Merci Mbirizi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fuateni habari muhimu leo hii ambayo inamkaribisha mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Aya, asante sana mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari muhimu. Wacha tuanze na habari hizi za muji wa Baraka. Zimeanzishwa Jumatatu hii kazi za ujenzi wa studio ya kisasa ya redio ya kijamii Kivu. Kwa jambo hilo, uongozi wa redio Kivu wahitaji raia wa moyo safi kwa sapoti kupitia michango yao. Na huko Mboko ni kwamba kijana anayeitwa kwa jina la Mlondani, mkaaji wa Mboko, amepigwa na kubaki mautiuti baada ya yeye kukamatwa akifanya ngono na mke wa watu usingizini kwa njia ya machawi. Huyu anapatikana kwenye hospitali kuu ya Nundo kwa ajili ya matibabu. Tukamilishe habari muhimu siku ya leo na habari za huko Kalemi. Mamba aliyesababisha vifo vya watu wengi tarafani Kalemi, hatimaye mnyama huyo ameuliwa nao raia wa kijiji cha Kaengele Rugumba siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita tarafani Kalemi jimboni Tanganyika. Ripoti ya mwenzetu Olombo DJ Doctor itakuwa na mengi kwenye habari hizi. Mwenzangu Omari Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa habari muhimu. Tuingie ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba wafanyakazi wa kitengo cha kiserikali DPMR walioachishwa kazi wa tawi ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka wameendelea siku ya kwanza wiki tunayo na maandamano ya kuketi ima sit-in kwenye ofisi ya kitengo hicho mjini Baraka ili kuomba mishahara yao na kurudishwa kazini na uongozi wa jimbo la Kivu Kusini. Kwake Katanga Kaongo Albani, mmoja kati ya wafanyakazi hao walioachishwa kazi, hapa anaeleza yafuatayo.
Siku ya leo tumewasha moto kwa malengo ya kuendelea kuomba haki yetu ambayo serikali ya mkoa wa Sud Kivu haijaweza kurépondre. Depuis le 31 juillet 2024 tuliweza kusimamishwa kikazi na gavana wa nchi Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi, na tulieneza maformalités zote administrative ili tuweze kurudia. Tulikwenda Bukavu karibuni mara tatu mara nne kwenda kufanya marecours na akituahidi kwamba tutarudia. Ilipofika tariki 10 za mwezi wa 12 tuliona gavana ametoa arrêté ambazo ananome bengine baaja na akituacha sisi hakulever mesure ya suspension yetu. Alors tulifanya sit-in tena Baraka na Uvira na Bukavu. Gavana aliweza tena kutuahidi ya kwamba tusubiri tariki 6 za mwezi wa kwanza ataweza kuhojiana na sisi ili aweze kutoa suluhisho kuhusu swala letu. Tariki 6 tuliweza kwenda pale Bukavu, lakini gavana hakuweza kutupokea. Ndio maana kwa siku ya leo tena tuliamua turudie tena kufanya maandamano ya ukimya mbele ya ofisi yetu, huku tukiomba mishahara yetu ya miezi 7 tulipwe na vile vile turudishwe kazini ambako sisi tunatumikia. Sisi kama vile wananchi tunajua kama sheria iko wazi, na tumeona kwamba walituachisha kazi nje ya sheria. Sisi tutaendelea kuandamana mpaka siku ya mwisho. Yaani sisi hatutaacha kuandamana, tutawasha moto na tutaandamana mbele ya ofisi kila siku mpaka tuhakikishe mkuu wa mkoa amesikia ombi letu na anatengeneza ile swala letu.
Mwishowe, Katanga Kaongo Albani amesema wanaomba kwa wabunge wa Fizi kwenye ngazi zote na serikali kuu ya Kinshasa kuingilia kati swala hilo.
Ni kusema kwamba kisheria hatuwezi kulipwa mishahara kisha tuachishwe, paske walituachisha kazi bila motif. Motif ambayo walituachisha sisi kazi, gavana alisema kama walituajiri kinyume na sheria ya mkoa, édit portant création de la DPMR. Hatukupita ku recrutement, hatukufanya test. Alors le 12 yeye aliingiza wafanyakazi wengine vile vile hawakukuwa recruté, tuliona tu watu wanakuwa aja kutoka manyumbani kwao. Sasa tukaona kama sisi ndio tumezulumiwa kihaki na serikali ya leo. Hatujui kama ili uwe mfanyakazi wa DPMR inabidi uwe mfanyasiasa au inabidi uwe na ndugu mfanyasiasa. Sababu sisi tulikutaniwa tunatumika kazi hii, ndugu mtangazaji, mimi kama navyoongea na wewe hapa hivi niko na 13 ans niko natumika hii kazi. Lakini hii ingine regime tunayo sasa ya mkoa kwa sasa ndio inakuja kubadili sheria. Tujue kama sheria imebadilika kuhusu nini. Tumeona kama ni uonevu, tumeonewa tu, wakati sisi ni wananchi na tuna haki ya kutumika hii kazi kama vile wananchi, tuna haki ya kutumikia mkoa. Neno langu la mwisho, naomba wakuu viongozi hapo, nikiomba hata Kinshasa, waziri wa mambo ya ndani aingilie kati hili swala, kuona wakuu viongozi wa jimbo, na tunaomba pia wafanyasiasa wa tarafa letu la Fizi, wafanyasiasa wa mkoa wa Sud Kivu wachukulie hili swala kama ni haki ambayo sisi tumezulumiwa, na wachukulie hili swala kama wao wanaweza kututetea ili tuweze kurudia katika makazi yetu na tuweze kulipwa mishahara yetu, kwani
Tubaki tu ndani ya muji wa Baraka ni kwamba zimeanzishwa Jumatatu hii kazi za ujenzi wa studio ya kisasa ya redio kijamii Kivu Baraka. Kwa jambo hilo, uongozi wa Radio Kivu wahitaji raia wa muji wa Baraka na tarafa nzima la Fizi wa moyo safi kuwasapoti kwa kupitia michango yao. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya Radio Kivu, kiongozi wa Radio Kivu Lokendo Tenchi Grand Lake ameonyesha hapa namna kazi za ujenzi zilivyoanzishwa, huku akiomba sapoti na michango ya mawazo ili kazi hiyo isonge mbele kama alivyoeleza.
Tumeweza kuanza rasmi kazi za ujenzi wa redio ya kijamii Kivu, yani kujenga ofisi kubwa ya redio, ofisi ambayo itakuwa imeeneza ofisi zote za redio na vile vile itakuwa na studio mbili za kisasa ambazo zitatengenezwa kwa muundo wa kisasa. Kwa wale ambao tayari wameshafika kuiona, ni nyumba kubwa ambayo inahitaji mchango kabisa, kwa sababu kama nilivyosema hapo mapema, nilionyesha kwamba nguvu ambayo inafanya hii nyumba iweze kujengwa ni nguvu kutoka kwa wananchi ambao ndio wasikilizaji wakubwa wa redio, ambao ni wao wanatoa michango yao ili kuhakikisha kwamba hii redio inasonga mbele. Na mapema niliweza kuonyesha kwamba tuliwahi kununua uwanja tukatengeneza msingi kwa mwaka uliopita 2024, na sasa hivi mwaka wa 2025 leo hii tumezindua kazi za ujenzi. Ikiwa inamaanisha kwamba tofali ya kwanza imewekwa leo, kwa maana ya kusema kwamba tumeanza kuinua vibambazi vya nyumba yenyewe ambayo ni ofisi kubwa ya redio. Na labda niambie wasikilizaji wetu kwamba hii nyumba ambayo inajengwa kama gisi nimeeleza ni pesa za wasikilizaji wetu ambazo zinafanya hii kazi. Sio pesa nyingi, ni pesa ndogo kwa yule ambaye ana mfano $10, $20, $50, $100, anakuwa anajitoa kwa ajili kwamba hii redio iende mbele. Kwa yule ambaye anaweza kawa kuna ambaye unakuta anaweza kawa na saki moja ya simenti, anaweza akatuletea akatusaidia. Kuna wale ambao wanakuja wanatusaidia maoni, labda hapa msingi fanya hivi au labda fanyeni hiki ili kiende hivi. Ina maana kwamba tunahitaji sana sapoti, tunahitaji sana michango ya wananchi, michango ya wasikilizaji wetu, michango ya wale ambao wanakipenda hiki kituo cha matangazo, ili kwamba tuhakikishe kwamba redio imekuwa na nafasi yake, redio imekuwa na nyumba yake. Redio sio kwamba tena inapanga, na redio inakaa nafasi ambayo imeipa heshima, inatoa hadhi ya redio kama gisi ilivyo. Kwa hiyo mchango wako mwananchi ni unakaribishwa sana. Tunaendelea kuwashukuru wale ambao wanaendelea kutuunga mkono kwa mawazo, kwa kuweza kutoa chochote kile, wale ambao wanakuwa wanatoa Tunawashukuru sana, na vile vile tunaendelea kuomba wengine ambao wana moyo wa kuweza kutoa mchango wao.
Upande mwingine amesema kuwa nafasi iko wazi kwa yeyote anayehitaji kuona namna kazi zinavyoendelea, huku akiwatakia heri ya mwaka mpya wasikilizaji wote wa redio ya kijamii Kivu.
Na niseme kwamba nafasi iko wazi, watu wanaweza wakaja wakaona namna gani redio imeanza kujengwa, ni namna gani ipo, imekaa sehemu gani, ili kwamba iwape nafasi ya kujua kwamba kweli hapa kuna kitu fulani ambacho kinafanyika. Tunapatikana kwenye, yani sisi ni jirani kabisa na hii anteni kubwa ya Vodacom, ndipo ambapo kazi zinafanyika. Ukifika hapo utakuta nyumba ambayo bado imeanza kujengwa, na hata kwamba ukiuliza utakwambia hii ndio nyumba ya redio, na utaiona vizuri, na kuweza kutoa maoni yako, kuweza kutoa mchango wako, kuweza kutoa kile ambacho nakiona kwamba hiki kinaweza kikasaidia hii redio kwenda mbele. Lakini jua kwamba bado kuna swala la mabati, kuna swala la kuweka simenti ndani, kuna swala la, yani bado kazi ni kubwa, ndo bado tuko mwanzo kwenye kazi. Kwa hiyo endapo watu watatunga mkono, endapo wewe ambao unatusikiliza utakwenda kutunga mkono, itakuwa ni vizuri sana kuweza kuhakikisha mradi huu wa maendeleo, mradi huu wa jamii unasonga mbele na unaweza kuinua na kuifanya kwamba tunakuwa na mji wa Baraka ambao unaendelea, tuna tarafa ya Fizi ambayo inaendelea, ambayo labda watu wakija nje wanakuja kuona kwamba hapa kuna kazi, hapa kuna kitu ambacho kinasaidia jamii. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wananchi, wito wangu mkubwa kwa wakaji wote wa tarafa ya Fizi, waliopo nje ya tarafa ya Fizi na wale ambao wanapatikana katika mji wa Baraka ni kutoa sapoti kwenye chombo hiki cha habari ili kuhakikisha hili jengo ambalo tumelianza, ambalo ni jengo binafsi la redio, ile ambalo tumelianza liweze kukamilika na kuweza kufikia ukomo wake. Kwa hiyo mchango wako ni jambo kubwa. Msikilizaji, bado una nafasi ya kuweza kutuchangia. Kwa hiyo mchango wako utakuwa ni wa muhimu sana kwetu. Mimi niseme shukrani sana na niwatakie nyote mwaka mpya wa 2025.
Kisha kutoka hapa katika mji wa Baraka tujielekeze huko Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika. Ni kwamba kijana anayeitwa kwa jina la Mlondani, mkahaji wa Mboko, amepigwa na kubaki mautiuti baada ya yeye kukamatwa akifanya ngono na mke wa mtu usingizini kwa njia ya uchawi. Huyu anapatikana kwenye hospitali kuu ya Nundu kwa ajili ya matibabu. Kwa mujibu wake Sami Amimu Kortikol, kiongozi makamu wa shirika la raia tarafani Fizi, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Kwa jina la Mlondani aliyeshikwa usiku wa kucha leo, sio kwa tuhuma za uwizi wa kutumia mapanga, hapana. Kijana huyu ni parmi wa vijana ambao wanaendesha vitendo vya kuingilia wanawake kingono usiku kwa njia za kimazingaombo. Kijana huyu anakaa kwenye kijiji cha Orake, lakini usiku wa kucha leo alimwingilia mama mmoja ambaye labda hatutaki kutamka jina lake usiku nyumbani kwake musite ya kwanza kwa njia ya uchawi, na akaanza kufanya naye kitendo cha ngono. Sasa bwana wa mama yule alikuwa bado iko kumachi, alikuwa kumachi ya Barcelona, na wakati aliporudia aliingia ndani na kumkuta kijana ule iko kwenye kifua cha mke wake kwenye kitanda. Sasa kijana ule alimgundua namna gani? Sababu na yeye ni mwenyewe naye vile vile anatumia tumia majani majani, na wakati alipomkuta ilibidi amshike, na alipomshika ilibidi amchane kidogo, amchubue kidogo na wembe, na ndipo huu kijana Mlondani akajikuta iko uchi na akawa ameshikwa vile. Kibaya tu ambacho tumekwenda kukilaumu ni ile hali ya kumupiga kama vile nyoka, ile kumtembeza uchi usiku mzima na kwenda kumupiga picha na kuzisukuma kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli alikosea, sababu kumwingililia mwanamke kingono kwa njia za kiuchawi si tendo la mzuri, ni tendo la kulaani, ni kitendo cha kukemea. Lakini walichokifanya zaidi wale ambao walimshika na kumupiga vibaya sana na kumshika mapicha, kumtembeza akiwa uchi, ile ndo sisi kama vile shirika la raia tulikwenda kulaani na kukemea, na ndo maana tunaomba vyombo vya serikali kushughulikia wale wote ambao walikwenda kuhusika kwa karibu Kwa kumtembeza uchi, kupiga picha na kuzisukuma kwenye mitandao ya kijamii.
Aidha, kwa kutaka kufahamu ni hatua gani serikali ya mahali imechukua dhidi ya kijana huyo, Sami Amimo Koktikol amejibu mara tena.
Mpaka sasa kijana huyu mhalifu hajachukuliwa hatua zozote zile za kisheria, sababu kitendo alichokifanya ni parmi maforme za violence sexuelle. Kwanza yo ni plike la violence sexuelle, paske hayo unamwingililia mwanamke akiwa kwenye usingizi, unamwingililia kiuchawi, kimazingaombo, na unakwenda kumfanyia unyama ambao yeye mwenyewe hakutoa izini yake. Na nilisema kwamba ni vijana wengi tu ambao wanaendesha vitendo kama na hivyo hapa Mboko. Ilishakuwa sasa ni vitendo vya kila siku, na vijana hao wanasotwasotwa vidole. Na waza wahenga wanasema kwamba siku za mwizi ni 40. Kwa bwana Mlondani imekuwa 40 yake, na kwa wale wengine 40 yao itafika, sababu alishajulikana. Na mzee ambaye anatumiwa pia kupana hizo dawa za kwa vijana kusudi ya kuingililia wanawake kingono kwenye usingizi, naye vile vile ameshafahamika deja. Na waza kinachotakiwa ni vyombo vya sheria kumfuatilia de près kusudi ashikwe na yeye ajibie kwenye vyombo vya sheria. Mimi nawaza kwamba sababu amepigwa vikali sana, amepigwa vibaya sana, ni mapema mno kusema kwamba wamfunge na bado angali mautiuti kwenye hospitali kuu ya Nundu. Kwa mtazamo wangu mimi nawaza kwamba wanamwacha kwanza atunzwe, na endapo atapona ni hapo sasa mkono wa sheria utamkabili. Vile vile kwa wale ambao walihusika kwa kumpiga, hakuna tamko lolote mpaka sasa ambalo limeshafanywa na watu wa serikali. Et d'ailleurs, ukiangalia zile picha ambazo zinatembea kwenye mitandao, picha zenye iko uchi, wenye kumshika ngambo na ngambo ni vijana wazalendo, ni wazalendo, na ndio maana tunasema kwamba yeyote mwenye alihusika kwa karibu na kwa mbali kumupiga picha akiwa uchi, anatakiwa na yeye vile vile ajibie, arépondre ku justice.
Hivi sasa msikilizaji, nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin ambaye anatujuza habari za michezo.
Asante sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kunako habari za michezo ni kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2024 2025 iliweza kutimua vumbi usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tariki 13 Januari mwaka 2025, ambako mechi kadhaa ziliweza kupigwa. Ni kwamba klabu ya Joliba waliweza kutandikwa bao 1-0 dhidi ya Esperance de Tunisia ya huko nchini Tunisia, na klabu ya Al Hilal yake mkufunzi Florent Ibenge iliweza kutandikwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Young Africans hapo nchini Tanzania. Na tukijielekeza katika bara la Ulaya, tukujuze ya kwamba katika habari za usajili, klabu ya Paris Saint-Germain wanaamini kuwa wanaweza kuwashawishi klabu ya Aston Villa ya hapo nchini Uingereza ili kuwauzia mshambuliaji wao wa timu ya taifa ya Colombia Jhon Duran mwenye umri wa miaka 21, na klabu ya Ligue 1 ina nia ya kumjumuisha mshambuliaji wa Ufaransa Kolo Muani mwenye umri wa miaka 24 katika dili hilo la wao kuweza kumsajili mshambuliaji huyo Jhon Duran. Klabu ya FC Barcelona ya huko nchini Hispania wanataka mshambuliaji wa klabu ya Newcastle hapo nchini Uingereza Alexander Isak, na wanaweza kumnunua mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 25 mwezi Januari au msimu wa joto kulingana na hali yao ya kifedha. Klabu ya AC Milan huko nchini Italia wanania kumsajili beki wa timu ya taifa ya Uingereza Walker, huku meneja wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola akisema mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 anaomba kuondoka katika klabu hiyo ya hapo nchini Uingereza. Matumaini ya klabu ya Chelsea the Blues ya kutaka kumsajili mlinzi wa timu ya taifa ya Uingereza Marc Guehi mwenye umri wa miaka 24 kutoka katika klabu ya Crystal Palace huenda yakatibuka kwa sababu ya mfumo mkali wa mshahara wa klabu hiyo ya hapo Stamford Bridge. Na mwishowe ni kwamba katika habari za majonzi, beki wa kushoto wa klabu ya Young Africans ya hapo nchini Tanzania Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 25, tena raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amefiwa na baba yake mzazi, kifo kilichotokea Januari 15 mwaka 2025 nyumbani kwao huko Kinshasa hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uongozi wa klabu ya Young Africans ambao ndiyo mchezaji huyu Chadrack Boka anafanyia kazi umetoa pole kwa nyota huyo wa zamani wa Saint Eloi Lupopo ya hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ukiungana na wafiwa wote katika kipindi hichi kigumu cha majonzi, na unawataka wa familia wote kuwa na subira. Radio Kivu Baraka pia imetoa mkono wa pole kwa familia ya mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Mwenzangu Omari Makelele Uzile, mpaka hapo mimi sina la ziada, naweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba kuhusu migogoro ya kivita inayoendelea jimboni Kivu Kaskazini, inaombwa kwa viongozi wa kijeshi kujihifadhi jimboni humo ili kumaliza vita vya M23. Ndivyo limependekeza shirika la raia la Kongo inajiri kisha kubadiliwa kwa baadhi ya viongozi wa kijeshi hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Radio Kivu Goma, tunajiunga na mwenzetu Stewart Chuma kwa ripoti kamili.
Shirika la raia la Kongo tawi ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini inadhani ya kwamba ni muhimu kwa viongozi wanaohusika na usalama kuhifadhi jimboni Kivu Kaskazini ili kutafuta suluhisho kwa vita ya M23. Gel Mamlaka ni presidenti wa shirika hilo la raia.
Tunadhani ya kwamba ingekuwa ya muhimu general ambaye anashimamia armée mu DRC mzima atoke Kinshasa akuje hapa Goma, akule na wajeshi ambao wanakuwa kwenye vita, aone raia, aone wadéplacés, aone mateso yenye batu wanapitia hapa kwa macho yake, na tunawaza kama ile itamotiver wasoda yetu wenye wako ku front. Tunadhani ya kwamba leo hii mkubwa wa armée akikuja atamotiver wasoda yetu ku front na ataona vizuri shida iko wapi.
Kauli ya shirika hilo la rahia ya jiri ni kisha sherehe za kupeana madaraka kushuhudiwa kati ya viongozi wa jeshi, huku linadhania kwamba ni muda sasa kuiga mfano yake Kanali Mamadu hata pia General Bahuma ambao walishirikiza kwenye uwanja wa vita kuwasaka adui. Goma, Stiware Chuma, Radio Kivu Baraka.
Tujielekeze huko Kalemi jimboni Tanganyika. Ni kwamba mamba ambaye alisababisha vifo vya watu wengi tarafani Kalemi, hatimaye mnyama huyo ameuliwa nao raia wa kijiji cha Kaengele Rugumba siku ya Jumamosi ya tarehe 11 Januari 2025 tarafani Kalemi jimboni Tanganyika. Radio Kivu Kalemi, tunajiunga na mwenzetu Olombwe Dike.
Inakuwa ni mamba mwenye urefu wa mita 3. Huyo alikuwa anakamatwa na kuuawa kwa kutumia mapanga na vifaa vingine vya makali nao vijana wakaaji wa kijiji Kaengele hapo Rugumba, na hiyo ni kisha kugombana kwa muda mrefu ili kufikia kumuua.
Ilikuwa trop difficile parce que tulianza naye 19 ma 10 heures ndio tunamueliminer sasa.
Vijana kama na hao ambao walikuwa wanajitolea kwa kukabiliana na mamba huyo wanaeleza kwamba wanakuwa wanahuzunishwa kuona maafa mengi ambayo nyama kama na huyo anakuwa na isababisha, ikiwa ni kufariki kwa kiwango cha watu ndani ya kijiji kama na hicho. Tofauti na matukio kama na hayo, wakaaji wa kijiji hicho Kaengele hapo Rugumba wanakuwa wanakumbusha kwamba watu wengine walikuwa vilevile na jeruhiwa na mamba hao na kuponea kuingilia kati kwa wakaaji kwa ajili ya kuwaokoa. Na tajari mnamo siku ya Ijumaa hii mamba huu alikuwa na wakosa watu wawili na kuwasababisha majeruhi ndani ya kijiji kama na hicho.
Huyo mamba tunafikia kumuua kupitia makelele yanatudéranger mumugini. Rugumba anafaa déviation, anaacha kupita njia yake, anaanza pita mumugini. Maintenant ile mai ya Rugumba ikaenda kuungana na Kayombo kule chini. Kule chini kuna kalaka ba mamba ndio walipanda sasa mumugini. Première fois bali bamba mtoto moya kwa masomo. Maintenant sasa alikulaka mtoto wa kwanza alikuwa ni mwanafunzi, akamkula akamwacha tu kichwa.
Tukapeleka ile kichwa kula polisi, la polisi kakuya baanere bakabamba yote bile bakamaliza. Me atukupata hata solution hata moja. Tukubamba tena mwingine papa naye akaenda naye kakia kulokota kipande cha kiwiliwili, kuangalilia hapo gouvernement hakuna. Ndio hapa tena akabamba tena mwingine garçon akamvunja mkono, tukafanya intervention tukampata, tukaacha, tukapeleka malalamishi baanere wakakuya pale wakapita pita, havikuwezekana tena. Akabamba tena mwingine akamkata matako, tukapeleka malalamishi gouvernement hakuna. Tukaangalia sema hata hii gouvernement yetu inatusaulika, kumbe hivi sisi inatusaulika bajene, tusimame sasa tufanye nini? Tubebe hii vitu. Ndio jana akakuya mgini akabamba mtu moya, ndio tukamfuata pale tukafikia tukamuua.
Kisha kukamatwa kwake na kuuawa, mamba huyo alikuwa anapelekwa moja kwa moja kwenye kituo cha polisi hapa Kalemie. Ni hapo ndipo alikuwa anagabiziwa rasmi kwa serikali ya jimbo la Tanganyika kupitia wizara yake ikihusika na masuala ya mazingira kwa ajili ya kufanyikisha utaratibu wote kufatana na kisheria. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe, DJ Doctor.
Hivi sasa ni habari za kitaifa, ni kwamba ni zaidi ya watu 650 ndio tayari kuuawa na waasi wa ADF NALU katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Ituri kuanzia Juni 2024 hadi sasa. Hivyo ni kutokana na vita vya mara kwa mara katika eneo hilo. Mwenzangu Safari Alimasi Dilwe akiwa ndani ya studio ametuandalia ripoti ifuatayo.
Shaba Shomari, kundi la waasi wa ADF NALU limesababisha vifo vya zaidi ya raia 650 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri tangu Juni 2024, inafichua ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa Januari 8. Mashambulizi haya ni miongoni mwa matukio mabaya zaidi kuwahi kurekodiwa, yanaangazia kuongezeka kwa ghasia zinazofanywa na ADF NALU katika maeneo haya. Mwezi Juni 2024 ulikuwa umwangaji damu haswa na zaidi ya raia 200 waliuawa. Magharibi mwa Beni karibu na Kantini, kundi linaloongozwa na Bwakasi lilishambulia zaidi ya mitaa 10 kati ya Juni 3 na 12 na kusababisha angalau waasiriwa 150. Huko Lubero, mashambulizi kadhaa yaliripotiwa kwenye mpaka na Beni, hasa katika sekta za Bapere, Njapanda na Manguredjipa. Kundi hili liliendelea na harakati zake za mauaji huku likikaa kwa muda kuzunguka msitu wa Bundulu. Katika Juni Agosti, makanda wengine wa ADF ikiwemo na makada vile vile ikiwemo Braida, Defender na Tabani walizidisha mashambulizi yao katika maeneo ya Beni na Lubero. Uvamizi huu unahusiana mauaji na utekaji pia uliathiri Oicha, Mamove na Biakato. Vikundi hivyo basi vilisonga mbele magharibi vikifuatiliwa na vikosi vya Operation Shujaa. Braida alihusika na mauaji mengi, aliuawa karibu na Biakato katika mwaka uliopita ikiwa ni mwezi Agosti. Katika maeneo ya Irumu na Mambasa mashambulizi yamekuwa machache sana. Hata hivyo, kundi kubwa linaloongozwa na Musa Baluku lenye wapiganaji 1000 na raia vile vile lilihamia kaskazini hadi mto Ituri karibu na Lolwa. Hatua hii iliangaziwa na utulivu, pengine inaakisi hasara kubwa iliyopata ADF NALU chini ya shinikizo la Operation Shujaa na mahitaji yao yanakuwa ya matibabu. Mashambulizi kadhaa yaliyofanyika dhidi ya huduma za afya na utekaji nyara ya wafanyakazi wa matibabu karibu na Lola mwishoni mwa Agosti yanaonyesha ugumu wa kikundi katika kujipanga jipya. Umoja wa Mataifa unakumbuka kwamba ghasia hizi za muda mrefu zinasisitiza udharura wa kuimarishwa kwa ulinzi wa raia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tishio kutoka kwa ADF NALU bado linaendelea licha ya juhudi za kijeshi zinazotumiwa katika eneo hilo.
Asante sana Safari ya Alimasi Dilwe. Ni kupitia habari yako ya kitaifa ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye uliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Upande wa pili nilisaidiwa kijana Maxim Mbilizi. Mimi ni Omar Makelele Uzile. Msikilizaji, nasema asante.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.